Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa askahu wa ashmalahu wa anmahu, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi ayqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakuruhusu wewe kupiga simu na kujibu kuuliza maswali ili ujibiwe na mashekh mbalimbali. Na leo vile vile niko naye Fadhilatu Sheikh Haruna Rasi kwa mara ya kwanza katika studio zetu za Africa TV hapa jijini Khartoum. Naye ni dai na ni mwalimu kule jijini Tanga, Tanzania, na vile vile ni mwalimu katika Darul Hadith na Darul Ulum. Karibu sana Sheikh, najua ni mara ya kwanza katika kipindi cha live, lakini jisikie uko nyumbani inshallah.
Asante, asante, asante. Inshallah, jazakumullah khair.
Na mpenzi mtazamaji, leo mada tutazungumzia ni kuhusu Uislamu na malezi, mada ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika vipindi vya vijana. Mara nyingi imekuwa tukionyeshea vidole wazazi, wazazi, wazazi kila mara, na leo tutaka tuangalie kidogo malezi katika Uislamu na vipi tunatakana kulea vijana wetu ama watoto wetu katika kwa mujibu wa dini ya Kiislamu inshallah. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Na ndugu yangu Sheikh Haruna Rasi, pengine nikupatie nafasi kwanza wa mkuu watazamaji wetu kabla tujaingia katika mada yetu. Kwa hivyo nikupatie nafasi wa mkuu watazamaji wetu.
Naam, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Sheikh.
Asante, shukran.
Naam. Tumechagua mada ya malezi Sheikh.
Naam.
Mada ambayo kwa kweli ni muhimu sana na inagusa jamii kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo pengine utuelezee ni vipi Uislamu umetoa kipaumbele katika kulea watoto ama katika malezi. Naam Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, katika kipindi hiki ambacho ni cha hiwar na cha kuzungumzia malezi katika Uislamu, na hasa tukikusudia katika upande wa watoto. Tunadhani kwamba makusudio makubwa ya kuletwa mitume katika dunia hii ni kufundisha umma namna gani wanatakiwa waishi kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha haya hayakubaki kwa mitume waliopita mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye alikuja kwa kazi hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema katika Qur'an, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu ndio ambaye aliyemleta mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wasiojua kitu, kwa lengo la kuwafunza aya zake na kuwatoharisha wao katika ushirikina, kuwatoharisha wao katika malezi yasiyokuwa ni ya Kiislamu na kuwaongoza katika usawa.
Ndio.
Hili ndilo lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta mtume kwa hilo. Kwa hiyo tunapozungumza Uislamu, Uislamu kwa mjumla wake umefungamana na malezi na tarbia. Tarbia hii inawahusu watu wote kwa namna zote, kwa marika yote, ikiwa ni watoto, ikiwa ni watu wakubwa, kwa kila alivyo, kila mmoja anatakiwa awe katika tarbia. Lakini tunapomzungumza mtoto kwamba yeye tunamhusu zaidi katika malezi, kwa sababu mtoto ni kama vile walivyosema wanachuoni na wanachuoni wa tarbia ya kwamba mtoto anapofundishwa kitu chochote huwa ni rahisi kukaa na kukubali kufuata yale mafundisho. Na haya tunayaona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha Ibn Abbas wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekuwa ni radhifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ndio.
aliweza kumwambia maneno ambayo yanayoonyesha kwamba yeye ni kama kijana ambaye anatakiwa awe katika maisha hayo. Akamwambia katika hadithi mashuhuri kwamba ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi.
Ndio.
Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako. Haya ni mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu ajue jambo la kwanza kwamba anayetakiwa yeye amwabudu na amjue kwa mara ya kwanza ni Allah, ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo katika msingi mkubwa wa malezi Katika kuwalea watoto wetu, jambo la kwanza ni kuwafundisha katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Baada ya hapo akaendelea katika maelezo ya hadithi hii akamwambia, fa idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah.
Ndio.
Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada wowote taka msaada kwa Allah. Haya ni mazingira ya kujengewa mtoto kwamba anachotakiwa yeye amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa sisi tumefanikiwa katika malezi ya kuwalea watoto wetu katika mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumefanikiwa katika jamii. Lakini itakapokuwa tumezembea katika malezi ya kuwalea watoto wetu katika njia inayotakiwa ya sawa, itakuwa sisi tumekwenda pabaya kwa hakika.
Okay.
Na pamoja na kwamba tunaweza tukaona kwamba ni jambo ambalo si la muhimu, kwa sababu katika jamii dogo sana katika jamii yetu tunaliona hivyo, kwa kuwa swala la malezi kwa watoto kwamba ni jambo la kawaida.
Tunaliona ni jambo dogo sana. Ndio.
Lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mali na akatupa na watoto kama alivyotuambia katika Qur'an, almalu walbanun zinatul hayatu dunya.
Ndio.
Mali na watoto ni mapambo tu ya uhai huu wa kidunia. Lakini tunatakiwa tufikirie kwa nini Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mali na watoto ni mapambo tu katika uhai huu wa kidunia. Hapa kuna namna mbili. Ni mapambo ambayo kweli yatatufaa kwa sababu yatatupa sisi tadhkira njema. Tutatajwa baada ya kuondoka kwetu kwamba kuna mtoto yupo, mtoto wa fulani.
Ni kweli.
Lakini pia vile vile tujue kwamba kwa upande mwingine yaweza kawa kwamba ni hasara kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni fitna, ni mtihani kwetu sisi.
Ni kweli.
Ikiwa umemwacha mtoto hukumlea katika malezi ambayo yanamridhisha Allah, ujue kwamba ni matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupata wewe.
Naam.
Kwa hiyo suala la malezi ni suala ambalo tunaliona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza, Qur'ani imetaja kwa watu wema waliomo ndani ya Qur'ani. Tukimwangalia Luqman amehusia mwanawe katika njia nzuri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala akamtaka asimshirikishe Mwenyezi Mungu. Akamuhusia mtoto wake katika njia ya swala, atekeleze ibada ya swala. Na hili ni fundisho ambalo ni kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha kwamba tujitahidi kama wazazi kuwaamrisha watoto wetu kwenda kuswali wanapofikia miaka 7.
Ndio.
Na ikiwa hawakulitekeleza hili wanapofikia miaka 10, basi tuna haki sisi kuwapiga, kuwapa adabu ili kuweza kukithirisha walitekeleze jambo hili ambalo wametakiwa wao walitekeleze. Kwa hiyo tunaona kwamba msingi wa malezi yote haya kwa watoto yanatakiwa yaanze mapema. Yaanze mapema pale ambapo watoto tayari wameshafikia katika wakati ambapo anaweza mtu kukubali au kuyaelewa maamrisho anayomwamrisha na makatazo anayokatazika uweze kumkataza nayo. Na la kwanza kabisa ni kuwafundisha watoto wetu katika swala zima la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli kabisa. Sasa Sheikh, pengine tukianza katika masala ya malezi.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Tunapoanza kumlea mtoto tunaanzia wapi?
Ndio, ndio.
Mtoto anaanza kulelewa pale anapozaliwa ama pale unapomtafuta mamake?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa hakuna njia mbili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yani kuna wewe unasubiri mpaka mtoto atakapozaliwa utaanza malezi yake, ama istidadi ya kumlea mtoto inaanza wakati gani Sheikh?
Naam. Ndio. Naam. Nadhani swali zuri sana ambalo linaelekea na kufundisha jamii. Malezi kama malezi, ni kweli tunaweza tukaona kwamba malezi yanaanza tangu wakati mtoto ni mdogo, anapokuwa amezaliwa. Pamoja tunaweza tukasema katika malezi ya kumtayarisha mtoto ili awe mtoto mwema yanaanza kabla ya mtoto mwenyewe kupatikana. Ndio tunaona katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale tu mtu anapokuwa anakutana na mke wake anatakiwa aombe dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu amuepushe yeye na sheitani katika kile ambacho Mwenyezi Mungu atamruzuku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pale ni mwanzo tayari umeanza kumlea mtoto katika malezi ambayo ni ya sawa, kwa kumwandaa kuja katika ulimwengu huu kwa kumtaja Allah. Kisha pia baada ya kwamba tayari wewe umekushamzaa mtoto yule, baada ya kumzaa kuna vitu ambavyo vinavyotakiwa pia vinavyoathiri kwa mtoto yule tangu akiwa mdogo. Mmojawapo katika jambo ambalo linaloathiri ni yule mtoto ni kuhakikisha kwamba anapozaliwa anaweza kupewa kitu ambacho ni kitamu, ambacho kama ni tende unatafuna, unamweka nayo katika mdomo ile aone ladha ile ambayo ni nzuri, ni tamu. Kisha pia katika kumlea kwenyewe ni kumpa jina lilokuwa zuri, kwa sababu tunaona kwamba wakati mwingine pia tunawaharibu watoto wetu kwa majina tunayowapa. Pengine unaweza kumuita mtoto Huzuni, au kumuita mtoto Bomu, Ni majina hayo, mtoto anaitwa Kisu. Umeona? Sasa majina kama haya ni athari ambayo yanapatikana kwa watoto. Na ndio maana unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watoto wengi ambao aliwabadilisha majina.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kambadilisha jina kama Zainab, ambapo alikuwa akiitwa Barra. Umeona? Yaani kuonyesha kwamba labda yeye jina ambalo kuonyesha kama vile kuna tazkia fulani kwamba ni mtoto mwema zaidi, akamuita Zainab. Kuna wengine kwa akiitwa Huzuni. Angalia, ni majina haya ambayo yote yanaleta athari kwa nani? Kwa mtoto. Sasa malezi haya ni malezi ya mwanzo. Lakini malezi ambayo tunazungumzia ni pale mtoto ambapo tayari pengine ameshaanza kutamka.
Ndio.
Unaanza kumpa malezi yanayotakikana. Jambo la kwanza utamfundisha, pengine utamwambia ataje Allah. Sawa, mtoto anakulia, anaweza kalihifadhi na akaendelea nalo hilo. Kwa sababu tunaona vizazi vilivyobadilika. Mtoto mdogo leo hii kwa mazingira leo mpaka tunafikia katika jamii yetu tunaita kwamba hiki ni kizazi kipya. Unaona? Kuonyesha kwamba ni kizazi ambacho hakina maadili. Mtoto mdogo utamkuta wakati mwingine pengine anacheza mziki na hata mtoto mwaka mmoja hajafika. Lakini naam.
Nilikuwa kunataka kuja hapo kwenye mziki Sheikh. Sisi unajua nyumbani kuna tatizo moja.
Naam.
Kuna wakati watu wanawasha miziki. Yule mtoto anakuwa akisikia miziki kiasi ya kuwa mtoto akisikia kwenye matatu utaona mtoto anatingisha kichwa.
Ndio. Naam.
Mtoto unashangaa mtoto kajua wapi mambo haya? Kazisikiza nyumbani unakuta, alafu kisha baadaye tunalalamika watoto wamekuwa wabaya, watoto wasikizi wazazi, na wakati tunaanza kumsikizisha miziki akiwa mdogo sana yani.
Naam. Naam. Naam, ndio hii athari mbaya ambayo inapatikana katika malezi hayo.
Ndio.
Lakini je, mtoto kama atakulia katika nyumba ambayo anasikiza Qur'an, pengine anasoma Qur'an mle ndani, basi atakuwa anaiga. Na mtoto kwa kuwa akili yake ilivyo, ni kweli kama walivyosema wanaosema katika elimu kwamba elimu kwa mtoto ni kama vile kuweka nakshi katika jiwe, haiwezi kaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto akiwa anajua kumtaja Allah, unamfundisha maneno kama hayo. Ni nani Mola wako? Aseme Allah. Ni nani mtume wako? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Mungu yuko wapi? Sawa, umuonyeshe kwamba yuko juu. Na hili ni swali ambalo pamoja kwamba watu wengi wanaweza wakashindwa, kwamba mtu labda ukimuuliza kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi, mtu anashindwa. Lakini angalia yule jaria, mtoto wa kike ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumuuliza, alipomuuliza tu kwamba kutaka kuonekana kwamba ni mtoto mwema au ni mtoto amekulia vipi, akamuuliza Allah yuko wapi? Akasema Allah yuko juu. Akasemaje? Mwacheni huru, hakika huyu nani? Ni mu'min. Hili ni jambo la kuonyesha tu kwamba malezi yanapokuwa kabla, tukiwalea watoto katika misingi inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa watoto tumewalea katika misingi mizuri. Na haya hayapatikani ni kuwa karibu na watoto kila wakati. Tumeona kwamba Mtume alivyomwambia Ibn Abbas ni kuonyesha ukaribu aliokuwa nao. Tena akamuita ya ghulam, angalia ewe kijana, nataka kukufundisha maneno, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atafanyaje? Atakuhifadhi. Kwa hiyo maneno haya yanapoelezwa mtoto yule yanakuwa yanakaa katika bongo lake. Lakini kinyume cha hivyo, leo watoto wetu sisi tunawalea katika mambo ambayo ni ya anasa, tunaona kwamba tunawapenda lakini tunawapoteza. Ndio unakuta jamii leo, utakuta mtoto mdogo lakini anamiliki kitu ambacho pengine mtu mzima hawezi kukimiliki.
Ndio.
Leo unaweza ukamlea mtoto katika malezi mabaya, mazingira mabaya. Umempa pengine binti yako, umemnunulia simu. Hebu angalia katika jamii tulionayo, wakati kitu kama hiki umempa mtoto yule simu, tena si simu ambayo labda ni mawasiliano tu, pamoja kwamba pia mawasiliano yenyewe ni hatari, hujui atawasiliana na nani mwingine, si ndio? Lakini umempa simu ile, baada ya kumpa simu ile kuna Facebook, sijui kuna Twitter, sijui kuna nini.
Ni kweli.
Mtoto hatimaye unaweza ukamwona kwamba mtoto wako ni mwema, umemfungia ndani ya nyumba yako na ukajisifu kwa watu, mtoto wangu mashallah haendi popote, hatoki kokote, lakini anatoka kwa kupitia nini?
Hatoki kokote. Subhanallah.
Facebook, anatoka kwa kutumia Twitter, anatoka kwa kutumia WhatsApp, anachati na mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio unakuta mara ngapi leo hii, hebu angalia katika jamii ilivyopotea. Mtu anaweza kuambia bwana, mimi nataka kuoa. Aya, umepata wapi? Ah, nimechati na mwanamke mmoja katika nini? Facebook bwana, tumejuana huko. Hii ni hatari katika malezi. Ni hatari ambayo inapatikana katika nini? Katika malezi ya kuwalea watoto wetu.
Katika malezi. Okay, sawa sawa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, na kuhusia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia kuhusiana na mada hii, basi inshallah nambari zetu zitakuwa wazi na tunasubiri simu zenu. Naam Sheikh, katika mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana ni birrul walidain.
Naam. Ndio.
Yani watu wamekuwa wakizungumza kila mara birrul walidain, lakini sasa tuje kwa mzazi naye.
Sawa sawa. Naam.
Mzazi ana wajibu gani kwa mtoto? Kwa sababu mara nyingi utaona mambo mengi yanayozungumzwa ni kwa watoto siku hizi hawasikizi wazazi.
Naam.
Kila siku birrul walidain, birrul, lazima tusikize wazazi. Lakini hawa wazazi nao wana wajibu gani kwa kwa watoto wao?
Ndio, watoto, wazazi ndio wana wajibu mkubwa sana kwa watoto, kwa sababu tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia
Ndio. Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo.
Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Abu Muhammad kutoka Omani hapa.
Naam, Abu Muhammad, karibu sana.
Asante bwana. Nimefurahi sana point aliyotoa Sheikh sasa hivi, na ningependa kuchangia sana.
Ndio.
Malezi yanavyokuwa makosa yanatoka kuanzia nyumbani. Nyumbani ni utakuta sasa hivi unaweza kumuuliza mtoto ana miaka 8 au 10, umwambie akutajie nane malaika mukaribin, hawajui.
Kweli.
Au mpaka miaka 14 15 utamuuliza mtajie majina ya watoto wa mtume wanne au watoto watatu wa kike, hawajui. Ni mtihani. Sasa mazingira sio kwamba tunalaumu watoto, tujilaumu sisi wenyewe wazazi,
Ndio.
kwa sababu kama mtoto umleavyo ndio anavyokuwa.
Ndio kuwa.
Lakini utakuta mtoto anarudi nyumbani anakimbilia kutazama katuni zile barnama za TV wanazoleta kwamba kitu ile michezo ya watoto, katuni za kuchora zile.
Ndio.
Au mtoto mwambie nisomee sura yoyote katika juzu ya amma, hajui. Yote ni mazingira tuliyokuwa nayo. Sasa tu sio kwamba ni malezi ya watoto, malezi ya wazee wenyewe, vipi kuwakaribisha watoto wetu haya.
Okay.
Hiyo nimefurahi sana point alizosema Shehe kwamba malezi unaharibu wenyewe watoto, kuwapa simu, kuwapa kila kitu wakati wako darasa la kwanza mpaka la saba.
Okay. Shukran sana ndugu yangu Abu Muhammad.
Ewa.
Naam Sheikh, ndugu yetu alikuwa kwa anaitilia mkazo point yetu.
Naam. Ndio. Sawa sawa sawa.
Naam.
Ndio tulikuwa tukizungumzia kwamba katika masala kwamba ya wazazi.
Ndio.
Tunasema kwamba mzazi ni muhusika namba moja katika swala zima la malezi na majukumu makubwa anayo yeye. Na haya yanapatikana pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu ziokoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za watu wenu, ikiwa ni wake zenu, watoto wenu na moto.
Ndio.
Kwa hiyo swala namba moja tunaona kwamba jukumu la mzazi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kidogo tena tupate simu Sheikh, kisha tutaendelea.
Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana ndugu yangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, punguza sauti ya TV utusikize hivi hivi ndugu yangu.
Inshallah, inshallah.
Naam.
Shekhe, kidogo nina mashaka na nataka ufafanuzi kidogo
Ndio.
kwa hili jina ambalo linatumika neno Mungu. Hili Mungu ni lugha gani?
Okay. Sawa sawa.
Na kama ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu imechanganyikana na lugha nyingi, sasa nataka kufahamu hili neno Mungu lina maana gani?
Ndio. Sawa sawa inshallah. Sheikh amelisikia na naam.
Na nimeangalia sana katika kutubu East Africa ndio tunatumia neno hili Mungu,
Ndio. Ni kweli.
na katika kitabu cha Mwenyezi Mungu haya majina 99 hili neno Mungu limo? Na kama neno hili neno
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mungu halimo, kwa nini neno hili litumike?
Okay.
Nimeangalia sana hata vitabu vya wenzetu vya nje, Waingereza nani, inapofikia neno, inapotajwa lile ile tunazungumzia sisi neno Mungu, wanalizungumzia neno Allah,
Okay.
hawasemi God au nini. Sasa hapa ni mashaka kwamba sisi tunasema kwamba Mungu au tunasema Mwenyezi, alafu mbele yake tuweka Mungu. Sasa mimi nafikiri kwamba tutakuwa na wamungu wengi, Allah si tunaye mmoja tu.
Ndio.
Sasa hili swala nafikiri, naomba katika jamii, katika mashehe wote wa East Africa wakae walifafanulia hili swala, na tuweze tuwe na utamaduni wa kutumia neno Allah badala ya kutumia neno Mungu,
Okay.
kwa sababu sisi hatuna Mungu, sisi tuna Allah. Sasa hii Mungu sio lugha gani, imetoka wapi? Tunaendelea nalo maisha na maisha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaomba tute na watoto wetu waendelee walitamke neno Allah, Allah, Allah.
Sasa hii Mungu kweli inatia mashaka, mimi inatia mashaka sana.
Okay. Sawa sawa ndugu.
Basi ndio hivyo Sheikh.
Barakallahu fik.
Yalla bisa.
Okay. Naam Sheikh.
Naam. Na kwa hiyo tunaendelea kwamba mzazi ni mhusika namba moja katika swala zima la malezi. Na majukumu haya tumeona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Ametoa katika njia ya ujumla, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchunga wake.
Ndio ni kweli.
Alafu akaja akataja kwa mmoja mmoja kuhusiana na majukumu. Akatuambia warajulu ra'i, mwanamume ni mchungaji, wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, na ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Wal mar'atu ra'iya, na mwanamke naye vile vile ni mchungaji, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, na ataulizwa pia kutokana na uchungaji wake. Kwa hiyo mzazi yeye ana nafasi ya kwanza katika malezi, kwa sababu yeye ndio ambaye katika njia ya Uislamu aliyomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate mtoto. Na ndio maana katika sheria kwamba kama tulivyoeleza kwa mwanzo kwamba kila mtu anapokuwa labda amekutana na ahli yake huwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Allah Bwana yetu, kama jamaa alivyotuambia kwamba ndugu yetu jazahullah, kwa nini tunatumia jina Mwenyezi Mungu, kwamba tuseme kwamba ni athari ambazo zilizopo katika Viswahili vyetu, pamoja kwamba umma unafahamu kwamba wanakusudia nini, lakini kweli kwamba si mazoea mazuri.
Tutumie Allah sana. Mungu ndio.
Ni vizuri pia watu kumjua Allah, kutumia Allah, lakini pia mtu atakuuliza Allah ni nani?
Wajifundishe kutumia Allah sana kuliko
Umeona? Kwa hiyo pia utatakiwa utoe ufafanuzi kuhusu Allah ni nani. Lakini nadhani mara nyingi wanaposema Mwenyezi Mungu, kama wazee wetu wa Kiswahili wanasema ni mwenye enzi, kwa sababu enzi zote, utawala wote ni wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu. Hawa wengine miungu hawezi mtu akaitwa Mwenyezi Mungu, lakini mwenye enzi ambaye ni nani? Ni Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini tunasema kweli ni kwamba tujifunze kulitamka neno Allah na tuwafundishe watu kuwajulisha kwamba Allah ni nani. Hivi ni Viswahili ambavyo tunavyo, tumevizoea, kwamba watu wanaelewa kwamba malengo tunakusudia nini, lakini inshallah labda tujitahidi katika kuliacha hilo. Kwa hiyo
Na mpaka mtoto akizaliwa pia neno la kwanza analosikia ni Allahu Akbar, Allah, anaanza kusikia Allah kabisa kweli.
Allahu akbar. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo jazahullahu khaira kwa pointi hii kwamba Mwenyezi Mungu atujalie katika kuweza kulitumia hilo neno Allah. Kwa hiyo malezi yale yanakuwa kwamba yeye kama mzazi ndio ambaye anamkabili na ni majukumu kwake kwa nani? Kwa mtoto wake, kwamba amlee katika malezi yanayohitajika katika Uislamu. Yeye ndio mwenye jukumu hili kubwa. Yawezekana kwamba tatizo makubwa yanayofikia kwamba malezi hayapatikani kwa wazazi, pengine mzazi mwenyewe pia naye hajui nini umuhimu wa malezi, na hawezi kujua umuhimu wa malezi kwamba ikiwa yeye hakujishikamanisha na dini, hajui dini kwamba ni nini kwake, wala hana hima yake.
Ni kweli. Ndio point ya Abu Muhammad kuwa sisi wenyewe tumejisahau, wazazi wenyewe wamejisahau yani.
Kwamba hii tu, naam, kwamba wamejisahau wazazi wenyewe kwa sababu hili hawalioni, hawaoni kwamba kuna umuhimu gani wa kushikamana na dini. Sasa yale anamfanyia mtoto yeye anafanya kwa kuona kwamba anampenda, sawa, na mtoto aone kwamba huyu ni baba yangu, lakini kumbe sikumpenda, ni kumwangamiza.
Ni kweli kabisa. Hata nakumbuka kuna sheikh mmoja alisema Amerika kule aliletewa mtoto, akaambiwa mtoto mdogo, Sheikh akamwambia Sheikh, bana msilimishe huyu mtoto.
Naam. Naam.
Sasa yule Sheikh akamwambia, wewe mzazi, wewe ni Muislamu. Yule mzazi akasema mimi si Muislamu, huyu mtoto tu unataka asilimu.
Naam.
Kwa nini unataka asilimu? Akasema ana jirani yake mtoto mdogo alisilimu, akasoma dini ya Kiislamu.
Naam. Ndio.
Yule mtoto alikuwa akinywa pombe, akivuta bangi, yani taja zote zile, yani hizi maasi yote alikuwa akifanya.
Yote kwa kiyafanya. Naam.
Lakini aliposlimu akabadilika, akaanza kujua Uislamu, na baada ya kujua Uislamu akabadilika, akawa mtoto mzuri, mpaka jirani akampeleka mtoto wake, ataka mtoto wake na yeye vile vile, akamwambia mtoto bana, yani watoto wakijua dini ya Kiislamu kwa kweli wanakuwa mashallah, wanakuwa watoto wazuri sana.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Sheikh, hapa hapa katika wajibu wa wazazi
Ndio.
kuna kasumba ama kuna jambo ambalo huwa linazungumzwa sana kuhusiana na baba na mama, yupi ndo ambaye anafaa kulea sana?
Naam. Naam.
Kwa sababu hapa utakuta mzazi mwanzo, mzazi wa kiume akishahakikisha mtoto na mama wamekula, anasema mimi nishamaliza kazi yangu, masala mengine sijui umesoma mpaka wapi, sijui umeswali, haya masala mengine, mimi kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi mnakula, mnavaa, alhamdulillah, basi tosha.
Naam. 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 Naam.
Mambo yenu. Yaani kwa ufupi, baba anatumika upande wa pesa peke yake, na mama naye yeye kazi yake pengine ni nyumbani peke yake.
Naam. Ni nyumbani pengine kulea na kuangalia.
Hasa huku kumlea mtoto Sana sana tumewabandikiza mama peke yake kusema la kweli, kwa sababu mama kwa kweli wanajitahidi mashallah, hatuwezi kukataa hilo, lakini tuangalie mababa.
Ndio. Naam.
Mababa siku hizi hiyo ndio iliyopo, na nadhani ni umagharibi mle, kwa kuwa baba kazi yake ni kuleta chakula basi kwisha, hakuna mambo mengine, hata kumuuliza mtoto wake.
Ndio. Ni kweli.
Na inasikitisha saa zingine mtoto anatamani babake azungumze naye, na saa zingine baba paka anaogopewa pale nyuma, akija pap amekaa dakika 5 anaangalia TV, anakwenda kulala, asubuhi anakwenda zake kazini, hakuna, hana time na watoto wake.
Ndio, lakini hampati. Anakwenda kulala, anaenda zake.
Swala hili unalionaje sasa? Ni kuwa tuachie mama peke yake ama ni vipi?
Kwa kweli malezi ni ushirikiano kati ya baba na mama.
Ndio.
Pamoja na kwamba tunaona kwamba nafasi kubwa zaidi mama atakuwa anaibeba kwa sababu atakuwa yuko nyumbani kwa upande wa watoto.
Aha.
Pamoja kwamba mzazi naye ni mlezi namba moja, lakini mama kwa sababu kapewa majukumu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal mar'atu ra'i, sawa, fi baiti zawjiha, katika riwaya nyingine, na mwanamke naye ni mchungaji katika nyumba nani?
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya mumewe.
Ya mumewe.
Yani yeye ni mchungaji na ni mlezi kwa sababu yeye ndio anekana watoto.
Ndio.
Na ndio maana tukatakiwa sisi katika dini kwamba hata tunapochagua mwenza au mtu wa kuwa naye pamoja katika maisha ya ndoa, kuoa, tuoe mwanamke mwenye dini. Kwa sababu tutakapooa mwanamke ambaye ni mwenye dini ataweza kuwalea watoto katika malezi ya dini. Lakini tuangalie kitu kimoja. Mathalan, mimi na wewe tumechukua mke ambaye hana ibada wala hana hima na ibada. Hivi mtoto atafanya ibada kweli?
La.
Inawezekana pengine mzazi baba kama ni mkali, ukija nyumbani kuhusiana na masuala ya swala, basi mama atamwambia mtoto, wewe bwana swali, shauri yako, babako akija atakupiga. Amemtisha na nani? Na baba.
Na baba.
Lakini huyu mama lao angekuwa ni mama anayejua dini yake, angekuwa anamuogopesha yule mtoto na Allah. Sawa? Kwamba bwana Allah anataka uswali, Allah anataka hivi, nenda madrasa. Umeona? Kwa sababu yeye ni mlezi namba moja ambaye yuko pale. Lakini baba yeye kweli wakati mwingine ni kwamba nyumbani hayuko. Mathalan tutoe mfano, mtu anaishi kama Dar es Salaam, sawa, au anaishi Nairobi. Mtu akitoka saa nyingine baada ya swala alfajiri harudi nyumbani mpaka saa 4 usiku.
Ni kweli.
Akitoka watoto wamelala, akirudi watoto wamelala.
Akirudi omela. Ndio.
Pengine baba kuonekana inawezekana ni siku ya Jumapili ambayo ni nini, ya mapumziko, basi ndo anaonana na baba.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote mwingine nani anayekuwa nyumbani na watoto?
Mama.
Ni mama. Kwa hiyo mama ana nafasi kubwa naye tunamuona katika malezi, kwa sababu yeye ndio ambaye lau, na maana ndio maana tukaambiwa kwamba unapomuelimisha mwanamke umeelimisha nini?
Jamii.
Jamii. Kwa sababu jamii inaweza ikakua na kuwa katika malezi mazuri kutokana na mama aliyekuwa mzuri. Kwa hiyo mama anachukua nafasi kwa sababu yeye ana jukumu la nyumbani. Baba ana jukumu kwa wote kwa ujumla, lakini kweli ndio kama hivyo, ametoka ameenda katika kazi, kurudi kwake ni usiku, akirudi watoto wamelala, akitoka ndio hivyo hivyo wamelala. Sasa jukumu hili malezi ndio atakuwa nayo pia si mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo mama anahitajika naye pia zaidi ayaangalie haya. Kwa hiyo tunasema kwamba katika jumla kwamba wote ni washirika katika malezi, na baba ana jukumu kubwa kwa sababu yeye ndio mchungaji mkubwa katika nyumba ile.
Okay. Ni kweli.
Ahakikishe pamoja na kazi zake pamoja na nini, lakini angalie malezi ya watoto wake walivyo. Je, wanaswali kweli? Je, wanaishi Kiislamu? Je, wanakula Kiislamu? Je, wanavaa Kiislamu? Kila kitu ahakikishe anamwangalia mtoto wake kwamba anaishi katika maisha hayo. Lakini katika jamii zetu hatuko hivyo. Jamii zimeharibika hivi sasa. Maisha watu wanaoishi si ya Kiislamu. Unaweza kuta mtu baba alivyo yeye ni mtu wa ibada, wallahi ni mtu ambaye khamsu salawati lolote alimpiti, lakini ukienda nyumbani ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu watu hawana himma. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo ni kwamba ni watu ni kutokosa ile kuona kwamba hili jukumu kwangu liko mara mbili. Hapa duniani kweli mtoto atakuwa pengine ni pambo langu, najisifu, najifaharisha kwamba ni mtoto wangu huyu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni nakama kwako. Kwa hiyo hili la kulifikiria, na ili kuepukana na hili ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na nini? Na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, sasa. Na Sheikh, tumekuwa tukizungumzia sana nyumbani.
Naam. Ndio.
Sasa tutoke nje kidogo twende kwa jamii.
Naam.
Nao na kuona kwa umeanza kuzungumzia masala ya jamii.
Naam.
Kwa kweli ile bia iliyoko pia inaathiri sana upande wa malezi.
Naam. Naam, ni kweli.
Wewe utajitahidi inavyokuwa, lakini bia nayo pale ulipo, yani pale, yani jamii iliyozunguka inacheza role kubwa sana pale, kwa sababu kumlea mtoto lazima pia nje nako pia watu wakaze mkanda.
Naam. Ni kweli.
Sasa je, wajibu yani jamii inahusika vipi katika malezi, Sheikh?
Naam, jamii inahusika katika malezi. Kwa tuangalie jambo moja kwamba jamii kama jamii, Mathalan tuchukulie kama nchi yoyote miongoni mwa nchi ambayo ni nchi inaongozwa, ina viongozi, ina rais, ina nani, yule tunaweza tukasema kwanza yeye ni kiongozi katika ile jamii, na yeye ana nafasi kubwa pia ya kuweza kuiweka sawa jamii yake.
Ndio.
Mathalan leo hii ikiwa mambo ambayo labda yanayopatikana katika nchi zetu, utakuta labda miziki ambayo watu wanacheza uchi nini, rais tuseme anaweza kabeba kama kiongozi ye moja katika jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah, ikiwa yeye anakuwa ni mtu ambaye anaelewa jukumu kwamba yeye ni mwanadamu na atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu jamii ile ambayo iko kwake, yeye atakapokuwa hawezi kukataza yale ambayo ni maovu anayoweza, kwa sababu tuangalie katika asili yetu sisi, katika bia ilivyokuwa, watu wakiachia mbali ule Uislamu, mazingira tu yalivyo yale ya Kiafrika, watu kwa wanaishi katika mambo mengine, anajua kwamba hili ni jambo ambalo hili si zuri katika maisha. Lakini je, leo hii jamii iko hivyo? Mtoto anaweza akatembea uchi, akatembea anavyotaka, anaambiwa ana uhuru wa kufanya hivyo. Sasa hii ni kwamba jamii nayo pia inahusika katika malezi kwa kitu kimoja. Tuangalie mfano katika tuseme babu zetu tu ambao labda tuliwaona kama baba zetu, babu zetu wengine, ni kwamba katika malezi wao walikuwa wakiongoza. Leo hii mtoto anaweza akafanya kosa ambao ni mtoto wako wewe, lakini akaja akapewa adabu na baba mwingine ambaye si wewe, lakini yule baba akisikia kwamba mtoto wake ameadhibiwa kwa kosa fulani anafurahi. Lakini leo jamii haiko hivyo. Leo mchukue mtoto wa mtu umwadhibu, basi itakuwa ni kesi kubwa.
Ushafungua kesi kwanza.
Kwa nini umempiga mtoto wangu? Anakuhusu nini? Umeona? Lakini pengine ni jambo ambalo lilikuwa ni la muhimu la kumuelekeza wewe katika jamii, na kuwa ni jambo ngemfaa katika Uislamu wake. Kwa hiyo jamii inaathiri katika bia. Kweli mzazi unaweza ukajitahidi kwa kadri utakavyojitahidi katika malezi, lakini bia inayozunguka ikaharibu malezi yale. Lakini pamoja na hayo, juhudi yako wewe Mwenyezi Mungu ataiona kwamba unafanya nini. Na yule mtoto anavyomfundisha, na ukimfundisha na mazingira, ataelewa kwamba mazingira haya si mazingira mazuri, ni mazingira mabaya. Mtoto wangu kuna jambo kadha, achana nalo. Jambo kadha halifai, angalia marafiki wa kusubiana nao, hata kama mashuleni, rafiki huyu ndio mzuri, huyu si rafiki mzuri. Hii ni bia ambayo inahusika katika nini? Katika malezi. Kwa hiyo ndio tunakuta katika Uislamu kitu kikubwa, Uislamu pia kinapambana na mujtama, au tunasema bia, kwamba lazima inapambana na mujtama uwe umebadilika, kwa sababu mujtama ukibadilika basi ni rahisi vitu vyote au watu wote kuweza kufanyaje? Kubadilika. Lakini juhudi kwamba inatakiwa tuwe nayo na tuwaeleze kwa mazingira yalivyo ili waweze kuepuka. Naam.
Okay, sawa sawa, shukrani sana. Kweli jamii ina part yake ama ina sehemu kubwa sana katika malezi ya mtoto.
Naam, naam. Naam.
Na sasa twende mashuleni, kwa sababu huko ndo sehemu ambayo yani watoto wanatumia muda wao mwingi sana wakiwa mashuleni.
Naam. Naam. Naam.
Na shuleni watu wanatumia mitaala tofauti tofauti ama syllabus tofauti tofauti.
Naam.
Hasa hii mitaala ambayo inatumika na walioweka mitaala hii ni watu ambao mashallah ni watu maprofesa, watu wamesoma tarbia, wanajua jinsi ya kukua na mtoto tangu nasari mpaka chuo kikuu. Sasa ni mitaala gani ambayo ama mitaala ya elimu inatakana iwe vipi ili kumkuza ama kusaidia malezi ya mtoto mpaka tukamtoa mtoto ambaye ni abid, ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na anamjua?
Naam.
Naam.
Labda tunapozungumzia katika swala hili tuliangalia katika pande mbili. Ni kwamba sisi tunapozungumza zaidi tunazungumzia malezi ambayo ni ya Kiislamu. Yaani mtoto tumlee katika malezi hayo. Pamoja kwamba tumesema kwamba jamii nayo inahusika katika malezi, kwa sababu kama jamii kuna makabila mbalimbali, lakini kuna makabila, kuna mambo ambayo ni ya heshima, yani ya asili, na ambayo dini wakati mwingine inaikubali kwa ada zile walizokuwa nazo. Umeona, mathalan tuangalie swala kama la kupiga mswaki, sawa?
Ndio.
Ni jambo ambalo ni la sunna, la dini, lakini kuna makabila ambayo bila kwamba kwao wao si dini, lau wangesilimu basi angebaki na kuendelea na kazi ile. Tuchukulie Wamasai.
Ndio.
Masai na mswaki kwamba hawezi uacha kila mahala.
Ndio.
Sasa ile jamii kwamba katika jambo lile ni jambo ambalo linaweza kuwa ni la kuigwa, au kuna wengine ile heshima kwamba mtu mzazi wake anamwonaje, ni kwa ajili analelewa vile kimazingira ya nini, ya kikabila tu, lakini si mazingira ambayo ya nini, ni ya kidini.
Ndio.
Sasa hapa tunapoingilia katika mitaala ni kwamba tujue kwamba wale nao wanaopanga wakati mwingine hii mitaala ni watu ambao tunaweza tukasema katika Uislamu ni watu waliokumbwa, yani kuna vile ambavyo vinatumika ni ghuzwatul fikria, Kuna vita vya kifikra vingine vya kutaka kuwapotosha watu na kuwatoa katika dini yao kidogo kidogo. Tunaweza tukaona kwamba labda ni hali maoni mazuri. Leo hii utakuta kuna watu wameanzisha mashule ambayo ni ya Kiislamu ili kuwa kama ni mbadala kwamba mtoto wake anaweza kwenda katika shule ile akasoma pamoja na masomo ya dini.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu katika upande wa pili shule ambazo ni za serikali kweli ni shule zinasomesha, lakini mtoto pengine anabanwa kuanzia asubuhi mpaka saa 10 mtoto hajatoka kurudi nyumbani. Ameleleka katika mazingira hayo ya mitaala ambayo ukiangalia wakati mwingine kwamba mafunzo mengine yanakuwa hayaendani na Uislamu. Sasa ni kwamba sisi katika kupambana na jamii ili kusema kwamba kuweza kuibadilisha mitaala hii hatutoweza, kwa sababu serikali zetu labda ambazo tunaishi nazo zinasema ni serikali hazina dini. Ikiwa hazina dini haziwezi kuwa tayari kuambatana na masuala ya dini. Leo hii mtu serikali inaweza kumfyagilia au kusema kwamba kumpa moyo na kumpa nguvu mtu ambaye ni mwanamuziki, akasema huyu ni mwanasanaa, sawa, anaendeleza jamii. Sasa kweli huyu anaendeleza jamii au anapotosha jamii?
Anaipotosha kabisa.
Sasa kitu kama hiki, au mtu ambaye ni profesa ana elimu yake anayekaa akashauri jambo kama hili, huwezi ukasema kwamba unaweza ukaleta mabadiliko kwamba tulete hivi kuwalea watoto. Wanasema leo hapana bwana, watoto wako huru, mtu awe afanye anavyotaka kwa sababu yuko huru, ana nafasi yake kufanya hivyo. Tuache katika nchi zetu. Kuna nchi pengine ukienda kama Ulaya, kwa mtoto ukimpiga pengine ni kosa, ukipelekwa unaweza unaenda ndani.
Unaona kwenda ndani.
Umeona? Sasa jamii kama hii hatuwezi kuibadilisha hiyo kwa kupitia serikali zake. Sisi wenyewe kama Waislamu tunaweza tukajibadilisha kwa kuanzisha vituo vyetu ambavyo watasoma watoto wetu, na hilo linakubalika.
Ndio.
Mashule yetu wasome watoto, watasoma Qur'ani, watasoma masomo yao ya sekula, watamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya nadhani ndiyo yatakayokuwa ni mabadiliko mazuri, lakini kwa mitaala ambayo tulionayo haiwezi ikakidhi kwamba ni mitaala inayoendana na maadili. Hapana, haiwezi ikaendana na maadili yetu. Ni mitaala ambayo iko ya kumlea mtu kwamba aelimike na aishi pengine kimagharibi, tunaweza tukasema hivyo, lakini sio kuishi kinini kiuislamu. Kwa hiyo kupambana mpaka tuseme kwamba mitaala ile iwe ni mitaala ya Kiislamu, hii ni kazi ngumu, lakini tuanze kwenye jamii zetu sisi wenyewe kuweza kujibadilisha na kuwabadilisha kizazi chetu.
Tatizo Sheikh linakuja wakati saa zingine unakuta alhamdulillah shule zinafunguliwa, zipo na zinafunguliwa Tanzania zipo, Kenya zipo, ambazo ukimpeleka mtoto atakuwa anasoma kote kote, ni shule zina maadili.
Naam. Naam. Naam.
Manake shule zingine ambazo tutazungumzia sasa hivi ni hizi shule ambazo sio za Kiislamu ama shule za kiserikali, hizi tutazungumzia baadaye, lakini tuje katika shule hizi zetu ambazo ni za Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Shule hizi Sheikh, utakuta wazazi, mtu anafadhilisha kumpeleka mtoto wake katika shule ya kiserikali kwa lengo moja, anakuambia bana, kule mtoto wangu ndo atashika zaidi ama ndo atatoka zaidi kuliko hizi shule zingine.
Naam.
Kwa kweli ni jambo ambalo linavunja moyo, kwa sababu watu wengi, ingawa kuna watu wanafungua kwa sababu ya biashara, lakini watu wamekaa wakaangalia wakasema, hapa njia iliyopo sisi tufungue mashule yetu, manake zipo shule ambazo watu wana dini zingine wamefungua shule zao pia na wao, na sisi alhamdulillah tumejitahidi, ziko shule nyingi sana ambazo ni za Kiislamu.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Lakini utakuta mzazi anasema bana, mimi kumpeleka mtoto wangu kule, kama yuko shule ya msingi anasema kupata shule ya sekondari ama ya upili, atasema wanachukuliwa kwanza watu wa serikali, anasema da, hii ni ngumu.
Naam.
Anafadhilisha kwenda kumsomesha huko. Ukija sekondari hali kadhalika, ukija chuo kikuu hali kadhalika. Unakuta yaani tunadharauliana sisi, utakuta shule mwenyewe Waislamu wenyewe wamechoka kwanza, watafundisha nini? Swala kama hili Sheikh, kwanza unawaambia nini watazamaji ambao pengine wanafadhilisha sana shule za serikali bila sababu za msingi? Yani utakuta basi tu mwenyewe ape asema hizi hazifai shule hizi.
Naam. Naam. Nadhani Sheikh Bakari ni kwamba katika suala hili ni kwamba tunarudi pale pale kwa mwanzo kwamba hii ni kuona kwamba sisi hatukuipa kipaumbele dini yetu. Yaani tumetoa kipaumbele yale maslahi yetu ya kidunia. Lakini lao mtu angemtanguliza Allah mbele na angetanguliza dini yake mbele, angeona kwamba haya ni bora kuliko hayo anayohitajia yeye. Kwa sababu yeye anafadhilisha kwamba mtoto wangu labda kule hatofaulu, na si kweli, kwa sababu tunao ushahidi kwamba shule zilizoko watu wengi wamefaulu vizuri na wameendelea, wamefika mbali kwa kupitia mashule yale.
Watu wanafaulu, ni kweli. Ni kweli.
Na tena ikizidi kwamba kwa uwezo wa Allah wanakuwa ni wazuri zaidi, kwa sababu pengine mtoto hasa anaweza kuwa Tangu udogo wake amehifadhishwa, amehifadhi Qur'an, anakuwa ni mwepesi katika kuelewa masomo mengine. Hii ni tajruba na tadribi ambayo imeonekana, imepatikana katika watoto wa namna hiyo.
Sadaqta.
Sasa hili tunarudi pale pale kwamba ni mzazi mwenyewe kutokuelewa thamani ya Uislamu wake, dini yake kutoielewa, ni ikampelekea kuona kwamba mtoto wangu mimi nikimpeleka kule itakuwa atafaulu, atachaguliwa kwenye shule za serikali, lakini huku hatochaguliwa. Sasa je, fikiria, pima katika moja mambo mawili, kuharibu dini yake na kutengeneza dini yake, ni lipi bora katika mawili hayo?
Kweli kabisa.
Tunaona kwamba bora ni kutengeneza dini yake.
Tengeneza dini.
Kwa hiyo kama ikiwa bora ni kutengeneza dini yake, huwezi ukafadhilisha lile kwamba mtoto wangu nikimpeleka kule atachaguliwa shule fulani. Na pia jingine, labda turudi kwamba katika shule zetu kama ambazo ni za Kiislamu nazo ziwe zinawaona, zihurumie kwamba hawa watu kwamba ambao wana vipato vya chini, kwamba hizi shule tuzianzishe, pamoja na kwamba maslahi tutapata, kuna gharama ya uendeshaji, lakini pia tuangalie kwamba lengo kubwa ni kukilea hiki kizazi chetu katika malezi ambayo ni mazuri.
Malezi mazuri.
Tusiwe sisi ni katika wale ambao tutakaoanza pengine ada inaweza ikawa ni kubwa, mtoto akakimbia akawa afadhali aende katika shule ya nini ya serikali.
Ya serikali
Kwa hiyo akienda kule kweli atasoma, lakini je, ameenda wapi? Amepotea.
Potea kweli.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kuzingatia zaidi katika jamii.
Sasa turudi katika shule ambazo ni za serikali ama shule ambazo hazifuati mfumo wa Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kule kwanza kabisa alhamdulillah serikali pia imeweka masomo ya dini ndani ya shule ya serikali.
Naam. Naam.
Kuna masomo ama kuna masomo ya dini wanasomeshwa baadhi, yani juu juu tu wanasomeshwa, na tunao walimu ambao mashallah wanajizatiti sana kufundisha.
Naam. Ndio.
Sasa tuje kwa hao walimu nao pia tuwaguse kidogo.
Naam.
Walimu hawa wako na sehemu kubwa sana kuwalea watoto hao, kwa sababu wale ndio tegemeo letu sasa.
Naam. Sawa sawa.
Manake sisi watoto washakwenda katika shule ya serikali, tegemeo letu ni wale walimu wa Kiislamu walioko pale.
Naam.
Lakini walimu hawa hawajajua umuhimu wao.
Naam.
Wao wakija pale wanafuata mtaala, kitabu hichi kimesema lazima nikimalize kitabu hichi, anakimaliza kitabu hichi.
Naam.
Si kama huko kwingine ustadhi utakuta anataka mtoto awe mtoto abid, yani lengo lake si mtoto apite mtihani, lengo lake anataka mtoto anyoke.
Naam. Naam. Naam.
Lakini utakuta huku kwingine walimu hawa ambao wanafundisha dini katika shule hizi za serikali, malengo unakuta yako tofauti.
Naam.
Utakuta mwalimu lengo lake basi yeye kazi yake amalize syllabus, amalize syllabus, amalize kitabu hichi, amalize kitabu hichi.
Naam.
Sasa tuje kwa, nataka wapate nasaha walimu ambao wanatusikiza sasa hivi, maana wao ndio tegemeo letu. Tayari wanafunzi washakwenda katika shule za serikali na wanasoma humu, na wewe wanakutegemea wewe kama Muislamu, na wewe ndio kama baba yao pale wa hao walimu wa Kiislamu, na yani utawapatia wasia gani katika masala ya kufundisha?
Naam. Labda jambo la kwanza ni kwamba tuseme kwamba katika kipengele cha mwanzo ambacho umekigusa kwamba labda katika shule za serikali na wanasoma masomo ya dini, unaweza kusema kwamba si masomo ambayo yanatosheleza, si masomo yani ni kama vile tuseme hiki imewekwa ni kipindi cha dini, sawa.
Aha, sio masomo ambayo aswa ndio hiyo, hata dakika 45 pia,
Sasa dakika 45 zitamfundisha mtu dini gani? Tena mwalimu pengine ataingia wakati mwingine watu wameingia tu hakuna wanachofanya, wataingia wataimba kasida, au wameenda kipindi cha dini hicho.
na ni mara tatu kwa wiki peke yake.
Ndio inakuwa hivyo kwingine. Wameimba kasida, kipindi cha dini kimekwisha, ameenda. Amesoma nini katika dini?
Subhanallah, hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba bado anahitajia kusoma. Ama tukirudi kwa walimu hawa ambao labda ni Waislamu, kwa kila mwalimu ambaye ni Muislamu na anajitambua, basi anajua kwamba yeye amesoma kwa jina la Allah na anafanya kazi yake kwa ajili ya Allah, kwamba pamoja kwamba anafundisha, lakini lengo lake vile vile pia ni dai yeye kwa kile alichonacho, iwe kuwapa usia wale vijana wa Kiislamu, kwa sababu hatoweza kama Muislamu pengine aanzishe pale shuleni aingize mtaala wake na aite somo lake sema nafundisha Qur'ani, hawezi, aweza futwa kazi na akakimbizwa.
Aweza futiliwa mbali kazi. Kweli.
Unaona? Kwa hiyo hapo itakuwa hana nafasi ya kuendelea. Na pia ni wasia kwao kwamba mtu kama atasoma kwa ajili ya Allah, basi ajue kwamba asome kwa ajili ya Allah na ataweza kufanya kazi pale mahala ambapo panaendana na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Lakini kama utashiriki katika mahala ambapo itakuwa hapa haridhishwi Allah, na wewe utakuwa umeshiriki katika hilo. Kwa hiyo katika dini ya Uislamu ni kuangalia zote nyanja hizi.
Subhanallah.
Usiangalie tu kwamba mimi nitasoma nitapata kazi. Kazi gani utakayofanya? Je, hiyo kazi unayofanya pengine inaendana na maadili ya Kiislamu? Inakubalika Kiislamu? Hilo pia Muislamu awe nalo. Na hawezi kulifikiria hili ila ni yule ambaye aliyejua dini yake tangu utotoni na anasoma, anajua mimi nasoma kwa ajili gani.
Tangu utotoni.
Wako tunawaona vijana ambao wamesoma, wana elimu zao nzuri, lakini mtu pengine wakati mwingine hakukubali kufundisha katika mashule ambayo anaona kwamba yeye labda atapoteza Ile dini yake ilivyo, anafundisha katika mashule mengine, sawa, anafanya biashara zake hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni hali ya kuiangalia hasa kuichunga dini yako, pamoja kwamba unatakiwa uelimishe jamii, uweke jamii katika malezi yaliyo mazuri, wafundishe watu kwamba wanatakiwa waweje, lakini wapi utafundishia hayo unayotaka wewe.
Mm.
Naam.
Naam, sasa tuje katika madhara ya kutopatikana malezi bora. Na hapo nataka ugusie kitu kimoja Sheikh.
Naam.
Mwanzo kabisa tukianza ukatoa mfano wa kumpatia mtoto simu kubwa nini, usije mtoto akasema bana Sheikh bana hataki tupatiwe simu bana.
Naam.
Unajua kuna kitu kimoja Sheikh ambacho kipo ni kwa mfano mzazi, utakuta mzazi anataka amlee mtoto kama alivyolelewa yeye.
Naam.
Na sasa hizi dunia inabadilika. Yule mtoto pia atakapokuja kuwa na watoto wake, dunia itakuwa sivyo ilivyo saizi, yani dunia inaenda ikibadilika na watu wanakwenda hasa upande wa mitandao, yani utakuta mambo yanabadilika sana.
Naam. Naam, ndio.
Na hii ndio sababu wengi wanatumia. Utaona mtu anampatia mtoto wake simu kubwa. Sababu gani unampatia simu bana mtoto mdogo? Anakwambia bana dunia sasa hii imeenda mbele bana. Mtoto huyu akiwa hajui simu atapitwa na wenzake. Utakuta anatoa hoja kama hizo. Sasa tuje katika madhara ya kupatikana malezi bora ni yapi Sheikh? Maana yasipopatikana malezi bora lazima kutakuwa na maafa yake.
Naam.
Naam.
Nadhani ile ilifichiki kwamba mtu atakapokuwa hakuleleka katika malezi ambayo ni ya Kiislamu, malezi yanayohitajika katika jamii kwa kuishi katika maisha ya Kiislamu, madhara yake kwamba ataangamia na uharibifu wa malezi ambayo si ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Na hili ndio linaloonekana katika jamii. Labda haya tuliyoyagusa kwamba pengine ni madogo katika sehemu yale tuliyoyagusa, kwamba kuhakikisha kwamba labda mtoto kapewa simu, pamoja kwamba hata waseme kwamba labda inaonekana kwamba huyu shekhe labda hataki sisi tupewe simu. La, wao kwanza mtoto uniulize wewe, huyu mtoto mimi nampa simu awasiliane na nani?
Aha. Hilo ndo swali la kwanza lazima tujiulize.
Hilo swali kubwa la kujiuliza. Simu nampa awasiliane na nani? Kwa sababu hatimaye baada ya siku mbili tatu ndio mzee anakuja juu anampiga mtoto, pengine anamdhuru.
Mm.
Kwa nini? Pengine kakuta kwenye simu yake kuna namba ya fulani, au alikuwa anawasiliana na fulani kakuta message.
Okay.
Sasa wewe ulipompa simu, silikuwa unamkabidhi jembe kwamba bana wewe fanya kazi hii, wasiliana na yote, ikiwa baba yake uko, mama yake upo, awasiliane na nani?
Okay.
Na kama umempeleka shule, mathalan umempeleka shule labda chuoni, shule za mbali, kuna namba za shule za chuoni pale za mkuu wa shule kwamba bwana mimi kama nina mawasiliano na binti yangu basi tutafanya mawasiliano kwa njia hii.
Mm. Ndio.
Lakini ukisema kwamba atapitwa na wakati, kupitwa na wakati ndiko kuharibika, kwa sababu sio kwamba sisi tunatakiwa twende na wakati vile ulivyo kwa maharibifu. Twende na wakati kwa mambo ya kimaendeleo. Pengine simu ni nzuri, na kuna wanachuoni wamezungumzia katika maafa ya simu. Kuna mwanachuoni amezungumzia kabisa kitabu, risala nzima kaandika maafa yanayopatikana katika simu, ima iwe kusema urongo.
Mm.
Leo unaweza ukawa na mtu wakati mwingine uko kwenye basi uko naye, uko wapi bwana?
Mm.
Sasa bwana hapa mimi niko Tanga, kumbe uko Dar es Salaam. Umeona? Kupitia nini? Simu. Sasa huyu mtoto mathalan umempa simu wewe, kweli kwamba wanasema anatakiwa ajue simu, lakini wakati gani umempa?
Simu. Mm.
Wakati ulipompa simu akili yake ikoje? Tayari ameshakuwa ni mtu ambaye ameshajua baya na zuri, au umempa simu wakati bado hajaelewa lolote?
Mm.
Na haya inatokea kwamba kweli katika jamii yetu wallahi sana kwamba wanapewa simu wakiwa bado hawajielewi.
Mm.
Mtu anacheza, anajua kuna game ndani anacheza na Facebook na nini, anawasiliana na huyu na huyu, ndio mwanzo wa maharibifu. Kwa hiyo maharibifu tunaleta sisi wenyewe. Au unaweza ukasema pengine mtoto wako bana, yeye hatembei kwa mtu bana, wala hakutani na jamii yoyote. Pengine mtu anaweza akaama mahala ambapo ni katika mazingira ya watu wengi, sasa siwezi kuishi katika mahala hapo, watoto wangu wataharibika.
Mm.
Lakini ameenda mahala anaishi, amemwekea mtoto TV kubwa kabisa, sawa, anaangalia kila channel anayotaka za uovu mle ndani.
Subhanallah.
Sasa ile jamii uliyokimbia kule na hapa umeepuka nini?
Yep.
Kwa hiyo ndani ulipomfungia, lakini ana jamii ambayo inamuelimisha makubwa zaidi. Leo hii unaweza ukakuta watoto wanaongea mambo yaliyokuwa katika television wanayoyaona ambayo ni tofauti.
Mm-mm.
Au waweza kuwa hivi kweli, inawezekana umekaa pengine wewe na watoto wako, umefungua channel pale ambayo mnaangalia watu ima wanabusiana, Waswahili wanasema leo wanakula denda pale, sawa, na mtoto amekaa hapa na baba mmekaa hapa.
Ah. Nyote mumekaa pamoja.
Hebu nini tunajifunza?
Wallahi ni kweli aibu.
Tunajifunza nini?
Mm.
Kwa hiyo tukisema kwamba tunaenda labda na wakati, wakati ndio huo. Sasa je, tutaenda na wakati kama huo?
La, hatuendi kabisa.
Haiwezekani. Naam.
Naam Sheikh, alafu tuje sasa kwa kijana ama baba sasa, Tunasema maji yashamwagika, mtoto ashakuwa alivyo. Sasa tufanyeje? Tumwache aende hivyo na maji ama ni vipi? Kwa sababu kwa kweli mtu pengine ametazama kipindi hiki akaona kweli ana makosa yeye kama mzazi, kuna mambo ameyafanya ama ameona tabia za mtoto wake nyingi, yeye ndo zimeanza kwake, hakutekeleza ule wajibu wake wakati ufao.
Naam.
Sasa pengine mtoto ashakuwa na miaka 15 na miaka 18. Sasa unampatia wasia gani mzazi kabla hujampatia wasia huyu mtoto? Huyu mzazi unampatia wasia gani? Kwa sababu tangu mdogo hakumpa ile tadribu ya kisawasawa.
Naam.
Sasa utafanyaje?
Naam, labda ninachomuhusia ni kwamba yeye asikate tamaa, kwa sababu katika Uislamu hakuna kukata tamaa.
Ndio.
Kuna watu ambao tunawaona pengine tunaishi nao katika asili walikuwa ni watu waovu, baadaye wakawa watu wazuri.
Ndio.
Yeye ni kujitahidi katika malezi, aangalie mazingira, pengine kama anaishi katika bia sehemu ambayo labda ni fasida, imeharibika, basi aangalie pengine amtafutie kama ni shule anayoona ni nzuri, sawa, yenye maadili mazuri, ampeleke kule ambapo ataishi katika mazingira ambayo yanaweza akaleleka pale, hatimaye akabadilika.
Okay.
Na tumewaona wengi wakiishi katika hali hiyo.
Okay. Oh.
Lakini ukisema labda kwamba bado uishi naye katika mazingira hayo, kweli itakuwa ni mbaya.
Ni ngumu sana.
Mbadilishie mazingira mengine ambayo huenda Mwenyezi Mungu akaleta taufiki, baada ya muda akawa amefanyaje, amebadilika, kwa sababu alikuwa katika mazingira ambayo ni ya malezi mazuri, akawa ameathirika na hayo.
Okay. Okay, sasa naam Sheikh, na kwa kijana ambaye anatuangalia saizi pengine anajiona kabisa yeye hayuko katika njia iliyo sawa, kwa sekunde kadhaa tumpatie wasia na yeye.
Naam. Naam. Kijana, wasia naompa ni kwamba vijana ni wako katika hali ambayo ni ya ulevu, ni mushkila tushababi, kwamba katika mushkila wa vijana, vijana wamelewa na kuelewa kwenyewe wameathirika na hali ilivyo ya utamaduni ya maisha yetu ya nchi hizi tulivyo.
Okay.
Lakini ninachowahusia kwamba wasijisahau kwamba wao ni wanadamu, wameumbwa, na huo ujana aliokuwa nao anaweza kufa hapo hivyo hivyo, lakini atakwenda kwa Mwenyezi Mungu na ataulizwa kwamba amejiandalia nini.
Okay. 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 Sawa sawa.
Asihurike kwamba ni kijana, ni mtoto mdogo, anaweza kwamba akafanya lolote. Ajiulize, anajinasihi kwamba arudi kwa Mwenyezi Mungu na achane na mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Barakallahu Sheikh.
Wa jamii.
Alhamdulillah. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mema yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na wajalie watazamaji wetu wote ni wenye kuwa na amani popote walipo, na wajalie wazazi wote ni wenye kuwalea watoto wao katika mujibu wa dini ya Kiislamu inshallah, na wote wenye mitihani Mwenyezi Mungu awasaidishie mitihani yao. Kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naam, shukran sana.
Jazakallahu khair.
آمنا إلا